Kauli za mara kwa mara za Rais John Magufuli kuhusiana na mikataba mibovu na maalum kuhusu mkataba baina ya Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA na kampuni ya kimataifa inayoshughulikia upakuaji wa makontena ya mizigo bandarini ya TICTS imezaa matunda. Kama Alhamisi, kampuni hiyo imesaini mkataba mpya na mamlaka ya bandari ambao umeongeza kodi inayopaswa kulipwa na kampuni hiyo ya TPA kwa 100%. Kodi hiyo imepanda kutoka shilingi bilioni 15.7 hadi shilingi 31.4 bilioni. Mkataba huo umesainiwa na mwenyekiti wa bodi ya TPA Profesa Ignace Rubaratuka na mkurugenzi mkuu wa TICTS Jared Zelbe. Utiaji saini wa mkataba huo umeshuhudiwa na Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, wajumbe wa bodi ya TPA, wajumbe wa kampuni ya TICTS, mkurugenzi wa TPA Mhandisi Deusdedit Kakonko na kamati inayofanya majadiliano ya mkataba huo. Akizungumza baada ya utiaji saini huo, Waziri Mbarawa amesema mkataba huo mpya ni matunda ya agizo la Rais John Magufuli alilolitoa Septemba 26 mwaka jana wakati alipotembelea bandari hiyo, kwani baada ya maagizo hayo aliunda kamati ya wataalamu, wengi wao wakiwa vijana ambao wamefanya kazi hiyo. Mbali na hivyo, Profesa Mbarawa amesema kupitia mkataba huo kampuni hiyo itatakiwa kulipa ada ya kontena shilingi 44,700 sawa na dola 20 za Kimarekani kwa kila kontena, na ada hiyo itakuwa ikiongezeka kwa 4%.
Kodi ya kila mwaka, kama vile una nyumba unalipa kila mwaka. Halafu kuna kodi nyingine ambayo inalipwa kwa container, kwa kasha moja, shilingi ngapi? Throughput charges wanaita. Mpaka sisi tunaongea mwaka 2016 rental fee TICTS walikuwa wanalipa dola milioni 7 kwa mwaka. Hili sawa sawa. Baada ya mazungumzo makubwa, kuvutana sana, leo hii TICTS wamekubali watalipa dola milioni 14 kwa mwaka. Haijawahi kutokea wewe kwa na nyumba yako unapangisha 100,000, kesho unamwambia mpangaji alipe 200,000 na akakubali kwa urahisi. Sio sahihi, sio rahisi kabisa. Kwa vile TICTS sasa watalipa kutoka dola milioni 7 mpaka milioni 14 dola za Kimarekani kwa mwaka. Na haikusimama hapo tu sasa. Zamani ilikuwa ikishaikuwa bei hiyo inakuwa inaendelea forever. Sisi tukasema kila mwaka bei hiyo itapanda kwa 3%, yani 3.8%. Mwaka huu akilipa dola milioni 14 kwa mwaka, mwakani atalipa dola milioni 14.8 kwa mwaka. Inaendelea kupanda, inaendelea kupanda. Hiyo ya kwanza. Ya pili ambayo tumefanikiwa, bei kwa ajili ya makasha sasa hivi itakuwa dola 20 na itakuwa inaongezeka kila mwaka kwa 4%. Hii niko sawa sawa. Sio hivyo tu, tumeambiwa TICTS tunataka kuona bandari yetu inakuwa kila mwaka, tunataka kuona makontena sasa yanaongezeka kwa 6.5%. Hii niko sawa sawa.
Pia TICTS itarejesha bandari kavu ya Ubungo serikalini na itatakiwa kuhakikisha kuwa makontena katika bandari yanaongezeka kwa 6.5% kila mwaka. Kwa upande wake, Profesa Kabudi ametoa rai kwa watumishi wanaopewa dhamana kuingia mikataba kwa niaba ya wananchi kutanguliza maslahi ya taifa mbele, kwani hizi sio nyakati za kuingia katika mikataba ambayo baadaye inawanyima haki wa Tanzania.
Kwa Watanzania na hasa sisi tuliopewa dhamana ya kuingia katika mikataba hii kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, fahamu kwamba nyakati zimebadilika. Nyakati zimebadilika. Hii sio nyakati tena za kuendelea kuingia katika mikataba tukiwa wanyonge au tukidhani tu wanyonge.
Mkurugenzi mkuu wa TICTS Zelbe amesema mkataba huo umesainiwa baada ya kuwepo kwa mazungumzo ya muda mrefu na sasa umemalizika salama. Amebainisha kuwa mvutano na kamati ulikuwa mkali, lakini walifikia makubaliano.